Kuzuru maeneo mbalimbali ya Marekani leo hii, akizuru eneo la New Jersey. Akizungumza kutoka hoteli ya Swahili Village eneo hilo, Rais William Ruto amepongeza Wakenya wanaojitolea mhanga kutafuta riziki kutoka nje ya nchi, akisema hili linampatia motisha kama rais kupalilia mahusiano ya kidiplomasia na nchi za kigeni. Haya yamejiri hivi Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria kongamano la Umoja wa Kimataifa nchini humo.
Rais wa Kenya William Ruto amefika jijini New York kwa kongamano la 78 la Umoja wa Mataifa anakotarajiwa kuhutubia kongamano hilo kwa masuala ya tabia nchi, madeni yanayopewa mataifa ya Kiafrika na ulipaji wa madeni hayo. Hotuba ya Rais Ruto inatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano. Akiwa jijini New York, Ruto alikutana na Wakenya wanaoishi jijini humo na kuwapongeza kwa juhudi zao.
We are very proud as Kenyans, and I'm a very proud as a Kenyan leader that you've come all the way, you've hustled your way into this great investment. And we've come here to celebrate what you're doing, and you're doing it very well. The food is awesome. The ambience is on another level. So congratulations. I know many other people from many nationalities, people in this great country in America will enjoy the cuisine here, the services of this great Swahili restaurant. And I was particularly thrilled to see that you have kept the tradition, the style of the food. It felt like we were in Nairobi in a flash.
Ruto pia alisema kuwa taifa linaweka mikakati ya kuhakikisha kuwa uhusiano wa mataifa haya mawili utafungua nafasi za ajira kwa wananchi wa Kenya.
As you continue to invest in this country and build a bridge between Africa and the US and the rest of the world, because in any case we are one humanity. Thank you very much.
Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante sana Amwai. Kwingineko.